Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Finest Online kwenye kipindi chako pendwa cha Touchline kinachokujia kila yanapotokea matukio makubwa kisoka, yale yote ambayo huwa yanatokea yakakamata vichwa vikubwa vya soka nchini Tanzania au hata nje ya nchi ya Tanzania. Tunayazungumza hapa Finest Online kupitia kipindi cha Touchline. Niko na Miraji mara moja, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tuna kichwa cha habari cha kwanza cha Yanga dhidi ya Belouizdad, mchezo ambao umechezwa away, wananchi wakiondoka na miguu ya bajaji 3-0. Lakini vile vile Simba Sports wamemtangaza kocha mpya jana. Nataka nizungumze na Miraji, wananchi walifeli wapi? Karata yake ya kwanza ambayo aliitabiri imechanika chanika, wananchi wamekula hizi, ukitoa hapa unakunja hizi, inakuwa 3-0. Che Guevara, Miraji mara moja, Umoja wa Mataifa. Kwema?
Kwema, niambie mwanangu.
Fresh kabisa.
Fiti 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 fiti.
Familia zinasemaje Miraji?
Namshukuru Mungu, familia ipo poa. Ya, ipo poa, sio mbaya sana, ipo poa. Ya.
Miraji, tuna vichwa vya habari hivi viwili.
Ndio.
Wananchi wamebebeshwa bajaji kutoka Algeria, wanarudi nayo Tanzania 3-0.
Ndio.
Lakini vile vile ninyi mmetangaza kocha. Yule kocha aliyewanyima wananchi kombe, aliyewanyima Al Ahly kombe, hatimaye ametua kwenu.
Ndio.
Kwanza tuanzie hapa kwenye karata yako ambayo uliiweka ya Yanga atamfunga Belouizdad ya kule Algeria. Lakini vile vile tutarudi kumzungumzia kocha. Nataka uniandalie kabla hata sijakupa mic, nataka niwakumbushe familia kwamba Finest Online kupitia Touchline tunawezeshwa na MGen Insurance Company ambao hawa ndio mabingwa wa kutoa bima nchini Tanzania. Wako na bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, bajaji pamoja na pikipiki, lakini vile vile kuna bima kwa ajili ya ujenzi. Usisahau ya kwamba kuna bima kwa ajili ya kilimo, kuna bima kwa ajili ya nyumba yako, lakini bima maalum kwa ajili ya biashara pamoja na akina mama. Wanapatikana floor namba 1 pale Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, lakini vile vile unaweza kupata huduma zao kupitia mawakala wao wote wanaopatikana nchini Tanzania, bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii hapa unayoiona mbele yako unaweza ukascan na ukaenda moja kwa moja www.bimasokoni.co.tz pale ukajikatia bima yako mtandaoni pasipo hata kunyanyuka hapo ulipo. Bwana Miraji, mara moja mtaanza kuzungumzia kwanza bajaji. Vikosi vilivyotoka, uliona mabadiliko ya kikosi cha Yanga, si ndio?
Mabadiliko ya hakuwa sana. Nilitarajia kikosi kitakuwa vile, ila nilitarajia Mzize ataanza. Yaani sikutarajia kama Musonda ataanza. Kwa hiyo nilivyomwona Musonda yaani akijanishangaza sana kwa sababu ana wastani mzuri hizi mechi mbili walizocheza Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo yaani hajanishangaza sana. Ila nilitarajia Mzize ataanza afu mbadala wake ndo atakuwa Musonda, lakini kaanza Musonda akafuata Mzize.
Hata ndio.
Ingawa wote walicheza kipindi cha pili, walicheza pamoja mada kutoka Mudathiri haya, lakini nilijua katika mabadiliko, si ndio? Musonda ataingia kipindi cha pili.
Ndio.
Kwa hiyo hakikuwa na mabadiliko sana.
Tuanze kuzungumzia nafasi ambazo waliziruhusu Yanga zikabadilika kuwa magoli, halafu tutazungumzia nafasi ambazo wazipata Yanga wakashindwa kuzibadilisha kuwa magoli. Tuanze kwanza na uchezaji wenyewe uliosababisha goli la kwanza. Nini hasa kilichosababisha mpaka likapatikana goli la kwanza, ama kwa ujumla uliona Yanga walifeli wapi kuruhusu magoli matatu?
Goli la kwanza ni lawama kwetu kwa wachezaji wote, kwa sababu mpira ambao uliokufa mnakaba wote. Haina kusema sijui Inonga sijui Che Malone Fondoh, hamna. Sijui unanielewa. Kwa hiyo lawama nakopo ya wote, kwa sababu ukiangalia ile kona ambayo ilipigwa fupi, sijui unanielewa, watu walichelewa kwenda kukaba juu kule.
Ya wote.
Sijui unanielewa.
Wakampa uhuru bwana akaja kupiga tena.
Wakampa uhuru yule mwamba, anasogea kwanza, anasogea pili, anapiga mtungi wa ndani, mistake ya Ibrahim Bacca, ule mpira sio litaka kuokoaje kwa sababu sikuelewa mimi. Hatua mwisho kuja kushangaa katoa yeye assist, goma limedondoka ndani hapo.
Chuma ya kwanza hii.
Chuma ya kwanza. Kwa hiyo kuja kuangalia goli la kwanza, umeona limefungwa mapema, umeona Yanga walifanya utulivu. Lakini katika utulivu Yanga waliofanya ndio utulivu ule ambao Mwarabu alikuwa na uhitaji yeye.
Yaani utulivu ambao Yanga waliufanya ndio utulivu ambao Mwarabu aliutaka. Miraji hapa kama unatuchanganya.
Tumeona Yanga akacheza mpira, si ndio? Lakini Mwarabu yeye ndo alitaka Yanga acheze vile. Tulia sana utauelewa ule mpira.
Mwarabu alitaka Yanga acheze vile.
Yeye alitaka Khalid Aucho, Mudathiri haya waende sana mbele. Wasogee. Ndio maana kuja kuangalia wale jamaa walikuwa wakabii juu. Mara chache sana walikuwa wanakabia juu, kwa sababu tukikabia juu tutapungua. Tutawaruhusu Yanga wacheze ndani. Yanga wakicheza ndani ni hatari zaidi. Bora wacheze pembeni, watanue uwanja.
Uwanja.
Na wanapotanua uwanja sisi tutaanza kuwakaba kwa spidi sana wakitoka mstari wa kati kuja sasa katika lango letu.
Yani Mwarabu ataanza kumkaba sana akishavuka ule mstari ule, ndio.
Mstari wa kati unapoanzwa mpira pale. Wakija sasa golini kwetu tutamkaba Yanga kwa spidi sana na hatutomruhusu kupiga pasi 3 mpaka 4. Na kitu kingine, kwa nyima uhuru baadhi ya wachezaji. Unaona? Yani wasifanye, yani unaweza kusema wasifanye akili ya faster. Huu mpira ni upeleke wapi? Sijui unanielewa, maana yake wasigeukie sana langoni kwetu. Aiza pembeni mpaka akigeukia ndani kwetu sisi tushafika.
Ndio.
Wanajua kabisa hatari ya Yanga. Sijui unanielewa, na tunaziba mianya. Yaani ile mipira ndani isipite kwa sababu washama Yanga wana goli sana zile pale zile.
Na kisha zile pale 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 kwenye
Pap. Unamkuta Pacome kaenda, Nzengeli kaenda, walishasoma sana ile hatari ya Yanga. Kwa hiyo walikuwa wanafanya vitu viwili. Wasiwe kwenye haraka kwenye maamuzi na hakuna kuwapa space. Na wakifika mstari wa kati, wanapokuja langoni kwetu ndio kuanza kuwakaba kwenye spidi. Na tusianze kuwakabia juu, tutapungua. Tuwaforce watanue uwanja, wacheze kwenye kutanua uwanja. Blaza waliwini, ndio maana sisi tumeona Yanga wamepiga sana boli. Sijui unanielewa? Ile ni mifumo ambayo walikuwa wanahitaji.
Ndio.
Kwa sababu kwa nini walikuwa wanahitaji vile? Yanga wakiwa wanacheza pembeni, wakiwa wanaondoka, yaani wakiwa wanacheza pembeni, Khalid Aucho, Mudathiri haya hauwezi ukawakuta kwenye maeneo yao hata siku hii.
Lazima watasogea ndani.
Lazima atasogea ndani. Ndio goli lile la pili ukija kuliangalia. Ile sehemu alienda kukaba Dickson Job kule itakiwa aiza Aucho au Mudathiri haya ndo aanze kuanzisha mashambulizi kule ya kukaba. Si unajua naelewa. Sasa alivyoenda Dickson Job, niambie ndani kupo kuna nani?
Hakuna mtu.
Kupo kuna Ibrahim Bacca, afu wale Waarabu hapo watatu. Hapo kati hapa hamna Aucho anayekuja wala Mudathiri haya anayekuja. Kile kitu ndio walikuwa wanachokihitaji wao. Ndio maana ile pasi ilipigwa kwa kustukiza baada ya kugundua shimoni hawa watu hawapo washaondoka.
Tumepishana nao.
Tumepishana nao huku. Ndio kitu walikuwa wanachokihitaji wao wale Waarabu.
Ndio. Ndio.
Tuache wacheze. Yanga wakicheza pembeni, Mudathiri haya na Aucho lazima waende juu zaidi. Yanga wakicheza ndani, Mudathiri haya na Aucho waondoke kwa sababu wanakuwa hivi. Aucho, Mudathiri haya, Pacome, Nzengeli anazunguruka, Aziz Ki anazunguruka. Kila mtu anakuwa kwenye maeneo yake. Yanga wakicheza hivi, unakuta Nzengeli nani wapo huku. Kwa hiyo Aucho wanasogea hapa ndani, hapa shimoni hamna kitu.
Wataingia ndani.
Ndio kitu ambacho wanachokihitaji Waarabu na walifanikiwa kipindi cha kwanza. Ndio maana lile goli la pili, yaani watu zaidi ya watano kwa wawili.
Walikuwa wengi.
Watu zaidi ya watano kwa wawili. Lomalisa kashaondoka kwenye eneo lake.
Hayupo.
Hayupo. Aucho hayupo, Mudathiri hayupo. Yaani ile eneo anatakiwa akabe watu watatu. Kama mwenye eneo lake hayupo Mudathiri haya, basi nani Lomalisa hayupo, Mudathiri haya akamsaidie.
Anaenda pale kukaa.
Au Aucho akamsaidie. Sijui unanielewa. Huyu Dickson Job na Ibrahim Bacca wao kwenye maeneo haya ya ulinzi, kwa sababu mipira cross namba 4 na namba 5 watakiwa kutoka kwenye box lao.
Lazima uiwakute.
Lazima mmoja asogee, mmoja asubiri kwa hao wanaokuja. Sasa yule alivyosogea Dickson Job, sijui unanielewa, Ibrahim Bacca kipindi anasubiri wanaokuja, tayari washaingia ndani.
Washaingia ndani.
Mmoja akaenda kumzuga, goli kafunga wa pili.
Mwingine sawa sawa.
Sijui unanielewa, kile kitu wao ndio walikuwa wanachokihitaji. Yaani waliwasoma vizuri Yanga, hatari yao ipo vipi. Hawa cha kufanya tusioshinde nao sana kati, tuwaforce wachezee pembeni. Ndio maana ukija kuangalia wale Waarabu pembeni walikuwa wanakaba sana. Yaani walivyoforce Yanga walivyoenda pembeni na walijua hatari za Yanga ipo pembeni. Alafu ukitaka kuamini kwa nini unajua walikuwa wanaforce Yanga wacheze pembeni, walijiandaa vile vile kwenye mipira cross. Walijua akicheza pembeni lazima kuna chance watakuwa wanazopata za walikuwa wanaokoa kwa free, ndio maana hata faulo za karibu zilikuwa hamna.
Itapigwa mitungi, itakuwa inapigwa. Yao mtaalamu wa mitungi.
Braza, tunaoneshwa kitu kikubwa sana. Sijui unanielewa? Ehe, yani kuna makocha wanazijua kuzisoma timu na wana wachezaji sahihi kabisa wa kufanya yale majukumu, wa kuwatuma.
Yani wa kuwatuma. Ndio, ndio.
Sijui unanielewa? Wewe angalia hata kile kipindi cha pili.
Sijui unanielewa? Kipindi cha pili alichokifanya Mwarabu baada ya kuona matanki yake sasa energy ishaanza kupungua. Sijui unanielewa?
Ndio.
Akatoa. Mwarabu kafanya wastani kama sabu 4. Akaongeza wanamume mfumo ule ule, afu akaendelea tena kuongeza hatari. Zui. Umeona? Yaani kusema nimelisika goli mbili, mimi nazuia kwa plani huku mradi nikiwa nataka goli lingine. Ndio maana akaongeza striker, akaongeza na midfield za kukaba. Wache wacheze, ila wacheze pembeni. Wakivuka katika mstari wa kati kuja kwetu, tunakaba kwa spidi. Na sisi tukipata mpira tunaondoka kwa spidi na hakuna kubutua. Wakawini.
Tucheze nao hapa.
Tucheze nao hapa hapa. Ila sisi tunaondoka kwa spidi na utulivu mkubwa mno kwenye box. Chagamba, angalia lile goli la tatu.
Ile goli la tatu unahisi kama atakayepiga ndo huyu.
Kuna baadhi ya wachezaji wetu pale tunao pale Simba pale angekuwa amengepiga moja kwa moja hapa. Pale Saido hawezi kukupa assist. Sio ukweli, pale Saido hawezi kukupa assist.
Utakuta ndani au nje?
Hakupi assist, labda ni ukute ndani au nje, lakini angalia utulivu. Angalia ile miazina ilivyotulia mwanamume. Kama anaenda aende akaacha hapa. Haya mwanangu, hiyo hapo umetoka sababu umekuja na goli lako.
Ila Miraji, zile za kwenye goli hizo za kupotezana, yaani kama Mwarabu amezicheza nyingi jana, sema ndo hazikubalika kwa magoli.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua Mwarabu alichokifanya yeye vitu viwili. Cha kwanza alihitaji goli la mapema, akalipata.
Kafaulu hapo.
Cha pili aliwaforce Yanga waingie kwenye mfumo wake. Yanga kaingia kwenye mfumo wake.
Wakaingia.
Si unajua? Cha tatu vile vile Chagamba, Mwarabu vile vile alichowawini Yanga, hata kwenye sabu kawawini Yanga.
Kabla hatujaenda kwenye sabu, tunachokizungumza mimi na Miraji hapa ni yale magoli matatu ambayo wananchi wamepigwa dhidi ya Belouizdad kutoka nchini Algeria. Goli tatu, yani wamevishwa miguu ya bajaji, wanarudi nayo hapa nchini Tanzania. Nataka niwaulize wananchi, bango tunaliweka wapi? Usisahau ya kwamba mimi pamoja na Miraji tumewezeshwa na MGN Insurance Company, ambao hawa ni mabingwa wa kutoa bima nchini Tanzania. Wako na bima au ama vifurushi vya bima tofauti tofauti kulingana na mahitaji yako wewe unanitazama muda huu. Wana bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, pikipiki, bajaji pamoja na magari, lakini wana bima maalum kwa ajili ya kina mama. Wako na bima maalum kabisa kwa ajili ya kilimo, kuna bima maalum kwa ajili ya nyumba yako, kuna bima maalum kwa ajili ya ujenzi. Usisahau kuwatafuta MGN ambao wanapatikana barabara ya Bagamoyo, Victoria Place, floor namba 1, lakini pia unaweza ukawapata kupitia mawakala wote wanaopatikana nchini Tanzania wa MGN. Lakini vile vile usisahau ya kwamba kupitia QR code hii hapa ambayo unaiona mbele yako kwenye video ya Finest, unaweza ukaskani ukaelekea pale www.bimasokoni.co.tz na ukakata bima yako mtandaoni pasipo kutoka hapo ambapo wewe ulipo, na utakapofeli sehemu yoyote ile kwenye kukata bima mtandaoni, pale chini pale kuna button ya WhatsApp, unaweza ukachat moja kwa moja na MGN wakakusaidia kwenye changamoto ambayo unakumbana nayo kwa muda huo. Miraji, Mwarabu pia alimuini Yanga kwenye substitution, aka wachezaji wa ziada.
Kwa sababu ukimwangalia mechi ya jana, mimi sikutarajia kama kuona Wamba anaweza akakaa benchi. Sijui unaniona? Lamine Yero sikuamini kama atakaa benchi. Yule ambaye alienda kufunga, Lamine alienda kufunga goli la tatu.
Goli la tatu.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Sikuamini mimi kama atakaa benchi. Lakini sasa ukija kuangalia Chagamba, mnapokuwa na kikosi wachezaji ambao viwango kama mnalingana, mna relax sana. Sasa mimi nakutolea mfano mdogo tu Chagamba. Jana ukicheki kwa upande wa Yanga, sababu ya Mudathiri haya mimi niliielewa kwa sababu Mudathiri haya halikuwa hawezi kumlinda Khalid Aucho kama usisogee, utulivu alikosa. Kwa hiyo lazima Aucho asogee ili kumsaidia Mudathiri haya eneo la kiungo litulie. Sio, unanielewa? Sasa Mudathiri haya hakuwa vizuri, kocha akafanya sabu. Ni mzuri tu, Pacome ingia ndani. Angalia alivyoingia Pacome.
Bwana
Aucho sasa ndo akaenda kusimama kabisa kwenda kumlinda Ibrahim Bacca na Diki.
pamoja na Diki.
Ndio maana ukija kumwangalia Aucho umeona alikuwa anaenda pembeni kwa Lomalisa, anaenda pembeni kwa Yao Yao. Ile ndo kazi ya namba 6.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hata Pacome kuja kumwangalia unamkuta sana chini, Zingere anakuja kuchukua mipira, nani bwana Stefan Aziz Ki anakuja kuchukua mipira. Ile plani Mwarabu hakuipenda sana.
Hakuitaka ile plani iwe vile. Alitaka Yanga waondoke vile vile. Sijui unanielewa? Yaani waondoke pamoja, 6 na 8 waondoke pamoja. Hakuipenda sana Khalid Aucho wabaki juu. Walichokifanya nao
Mshinda Yanga pia kwenye substitution, tukizungumzia wachezaji wa akiba. Nataka kusikia hapo unamaanisha nini?
Unajua Chagamba, angalia alivyoingia Lamine, alofunga goli la tatu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Angalia alivyoingia Wamba.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wale wote ni first 11 kwenye ile timu.
First 11.
Yani kama vile unavyomzungumzia Chama, unavyomzungumzia na Fabrice Ngoma.
Ndio.
Sijui unanielewa? Ni first 11 ya Simba.
Ndio.
Sijui unanielewa? Ni mchezo mkubwa wa nyumbani, tunahitaji kushambulia na wachezaji ambao wana spidi na wanalijua goli.
Walitakiwa waanze.
Sasa unajiuliza kwa nini hawajaanza? Ni plani ya mwalimu. Nilikwambia hawapo vizuri kwenye ukabaji. Sijui unanielewa? Plani ya kwanza ya mwalimu, tusikabie juu. Namba 9 na namba 10 ndio watu ambao wanaweza kukabia juu.
Wabaki pale.
Lakini sisi hatuhitaji nyinyi mkabie juu. Tunahitaji tukabie kuanzia chini. Yaani wakivuka mstari sisi ndo tunaanza kukaba. Ndio maana alianzisha watu ambao wana uwezo kufanya hayo mahitaji. Yaani kama vile Simba wanavyomwanzisha Saido na Moses Phiri. Wale wanaweza kukusaidia iko kitu. Sijui unanielewa, lakini unapomwanzisha Baleke hawezi kukupa iko kitu. Sijui unanielewa, unapomwanzisha Chilunda hawezi kukupa iko kitu. Ndio kitu ambacho kilichofanyika pale.
Ndio.
Kwa hiyo baada sasa kuona tushapata goli mbili. Goma lishabadilika kipindi cha pili. Yanga wanapata utulivu.
Ndio.
Kipindi cha pili Yanga wametengeneza chance nne.
Ndio.
Nne wametengeneza.
4.
Chance ya kwanza ya Mzize, pass kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Kapiga vizuri, utulivu wa kipa. Chance ya pili ya nani, ya Joyce Lomalisa, mguu umemkosti. Umeona ana mguu tu ule, kumbe ule mguu wa kuvalia skuna tu. Kwa sababu pale wastani, kwa sababu mtu ukimchukua ndani hautakiwi kuforce kupiga mguu wa kushoto, unatakiwa uforce upige mguu ule ule wa kulia. Kamchukua mtu ndani kaforce kupiga kwa mguu wa nini wa kushoto. Sijui unanielewa. Kama angepiga mguu wa kulia, mimi na imani angepiga on target. Naamini angepiga on target.
On target, ndio.
Lakini angalia alivyoingia ndani kajilazimisha sana kupiga mguu wa kushoto. Chance ya pili. Chance ya tatu ya Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Alitaka kwenda kupiga acrobatic.
Na
Umeona mpira ule wa kufa. Chance ya nne ya Dickson Job.
kile kichwa kile kaenda juu.
Kile kichwa free header kile. Katekeza chance hizi nne. Sasa baada ya kuona sasa kocha wa Belouizdad kuona Yanga wanakuja naona utulivu, chance wanatengeneza. Alichokifanya yeye sasa akabidi abadilishe mfumo.
Ndio.
Akaingiza matanki, akaona hawa waliotumika hawa, si ndio? Energy ishapungua, subiri, ishashuka, subiri sasa niingize wanamume wengine.
Shashuka tayari, ndio. Ndio.
Akaingiza midfield tena mbili kwenda kusaidia katika majukumu yake anayotaka yeye, na akaingiza na mastreka hawa wawili.
Wawili.
Akamuingiza Lamine, akamuingiza Wamba.
Ndio.
Manake wana spidi na wanalijua goli.
Na
Umemwona kabisa Wamba alikuwa anamsumbua sana Ibrahim Bacca. Maona Ibrahim Bacca utulivu mkubwa sana, alimuini sana jamaa. Alikuwa anaenda kushoto, anaenda kulia. Ule ndio mfumo wake. Alafu Lamine alikuwa na stiki pale mbele. Ziane mwenyewe ulikuwa unamuona kabisa utulivu wake. Goli la pili assist, goli la tatu. Mchezaji mtulivu sana kwenye box. Sijui unanielewa. Sasa walichowini Waarabu kipindi cha pili. Kipindi cha pili zilivyofanyika zile sabu. Si unajua Yanga akawachukulia Waarabu kama mchezo umefanya nini? Umeisha.
ndio.
Wale Waarabu walikuwa wanacheza kama itabaki mbili acha ibaki mbili. Ila kama atafanya mistake sisi tunawahukumu.
Ndio, yani ikapatikana chance hatuchezi nayo.
Hatuchezi nayo. Yanga wakaondoka. Wakana force wa Asteris wapate goli hata moja.
Moja, ndio.
Wakaondoka, ikapigwa counter attack, uliona pasi zilipigwa hasa ni mbili tu.
Ikapiga kwanza katikati.
Kwa sababu wana spidi, wana utulivu na mipira ipotei sana mguuni.
Ndio.
Yaani watulivu sana na wanapasiana kwa wakati. Angalia ile pasi ilivyopigwa, Ziane kaingia ndani, utulivu wa kutosha, kama anaingia huku kama anapiga huku, akamwekea bwana Lamine. Bwana Lamine kaja pale kakuta kama penalty box tu yani.
Anachagua yeye apige wapi?
Anachagua wapi nipige wapi. Mita cha mnata katimiza majukumu yake, lazima kidogo goli ulifiche. Kweli goli kalipunguza.
Lakini bado nafasi ikatosha pembeni.
Goli katika kulipo, ukiwa mtulivu wa magoli, ukiwa mtulivu wa goli, lile ni goli.
Ukiwa mtulivu.
Ukiwa mtulivu wa nyavu, wa engo kama zile, unaokota kama vile, yani kipa aruki, anasimama kama alivyozaliwa, wala kuruka.
Na kuruka.
Goli zuri kabisa.
Arudi nyuma.
Sasa Chagamba, Yanga walichofeli kitu kimoja. Yanga Yani sio Yanga tu, hata kukija katika upande wetu sisi Simba. Yani kinachotusumbua sana kwa mataifa ya magiant. Sometimes tunavyoenda ugenini tunakosa sana sababu. Mfano mdogo Simba sisi tushaenda Mohamed wa tano. Kuna kipindi unaona kabisa sisi tunahitajika tufanye sabu. Lakini Chagamba wachezaji wa sabu ndio tunao, lakini wanalingana na wale ambao tunahitaji kuwatoa.
Wanacheza ndio.
Unakuta tofauti kabisa. Katika sabu mimi ya Yanga nilielewa ya Mzize peke yake, na sabu ambayo unaona kabisa ilifanya utulivu. Alivyotoka Mudathiri yaya akaingia Mzize, Pacome rudi chini. Utulivu ulipatikana wa kutosha sana. Lakini sabu ya Morocco imeenda kuua timu.
Sababu ya Morocco?
Imeenda kuua timu. Sabu ya Konikoni ndio imeenda kuua timu kabisa.
Sababu ya Morocco imeua timu, Konikoni ndo ikaua kabisa.
Ndio imeua timu kabisa.
Kwa nini Miraji?
Wale Waarabu mbele sasa ndio kwa sababu wale Waarabu walimsoma Stephane Aziz Ki, walinijua ni mchezaji ambaye yani kwanza ana uharaka kwenye maamuzi, pili anapopata chansi ana uharaka zaidi kwenye kupiga. Walimnyima vile vitu. Kwa hiyo alikuwa anasumbua sana, ndio maana Stephane Aziz Ki alikuwa akipata mpira wanaondoka watu wawili, hata kama mmoja basi anakuwa naye karibu sana, anajua hawezi kugeuka ndani. Sijui unanielewa. Sasa alivyomuingia Morocco, kaingia kwenye mfumo wao, yani maana yake waendelee kutanua uwanja.
Ah, okay. Wasitumie tena njia ya kati, waendelee kupita pembeni.
Wasitumie tena njia za kati, kwa sababu walijua kabisa Yanga wakitumia njia za kati ni hatari zaidi.
Kama ulivyosema kwamba wasipambane naye kwenye kiungo.
Wasipambana naye kwenye kiungo, hilo jambo walilijua, ndio maana walikuwa na force viungo vya Yanga, aidha wakiondoka waondoke wote. Umeona? Na kama wanacheza kati basi watanue uwanja, wasicheze katika mifumo yao, ni hatari zaidi. Sasa ulivyomuingiza Morocco ndio kitu ambacho walikuwa wanachokihitaji wao.
Sema nataka kutanua uwanja, mmeingia vile vile.
Tanueni uwanja, chezeni. Sisi ndio tunahitaji hivyo. Sisi tuna enjoy kwenye kuokoa kwenye cross.
Jamani warefu.
Tuna enjoy kwenye kuokoa kwenye mipira juu. Tuna enjoy, ndio kitu sisi tunachokihitaji.
Sisi ndo huku ndo kwetu.
Angalia wakiokoa mipira juu, mipira ikidondoka, utulivu wa kutosha. Wanaua nageuka, angalia zilikuwa inapigwa mipira mingi sana ya pembeni. Sijui unanielewa, ila Ibrahim Bacca, Dickson Job, utulivu ulikuwa wa kutosha sana. Waliwawini sana katika ile mipira ya nusu kwa nusu. Sijui unanielewa, na zile pasi za mpenyezo.
Na zile pasi za mpenyezo zile.
Sijui unanielewa Chagamba, Kwa hiyo sabu ya Konikoni vile vile kuja kuiangalia alipotoka Kennedy Musonda. Musonda ingawa hakuwa na zile kusema utulivu zaidi sana labda katika kutengezewa chance, hakupata hizo chance. Lakini alikuwa na utulivu zaidi sana kwenye kufanya ile mikimbio pale mbele, kuonekana ni striker ambaye msumbufu. Lakini Konikoni alivyofika alikuwa anasubiri tu, na wao ndio kitu ambacho walikuwa wanachokihitaji wao.
Leteni mtu akusubiri tumwache huko.
Yaani maana yake mnakuwa mmejipunguza mwenyewe. Lakini Musonda alimkuta mara pembeni, mara kaja hapa kati, kile kitu wao walikuwa alikuwa asubiri mpira golini.
Wenyewe. Asubiri mpira golini.
Lakini alivyoingia Konikoni alikuwa anasubiria. Alivyoingia Morocco anasubiri apige cross, ndio vitu ambavyo walikuwa wanavyohitaji wao. Wao wakaenjoy kabisa. Chagamba, sisi kinachotuathiri Simba na Yanga tunapocheza na watu ambao wana quality fulani, mara nyingi sana kwenye sabu inatuasili sana.
Wana quality. Ndio. Na ukishaingia kwenye mfumo
Kwa sababu unapoingia kwenye mfumo unahitaji mchezaji ambaye yani ana ubunifu wa ziada mno kwenda kuiboost timu. Unaenda kumuingiza Morocco, unaona kabisa timu imeenda kufa.
unaenda kumuingiza Hafiz Konkoni.
Unamweza unamtoa Stefan Aziz Ki unaenda kumuingiza Konikoni, timu ndio imeenda kufa kabisa.
Umemalizia. Bwana wananchi kumbe bwana waliingia kwenye mfumo bwana. Wakati unamuingiza Morocco aje kutanua uwanja, kumbe Mwarabu anataka utanue hivyo hivyo, kwa sababu mkipiga cross sisi warefu tutapiga, tutazuia, tutazima mali, tunaanzisha kushoto, tunaanzisha kulia, tumeondoka. Miraji, mechi inayofuata na Al Ahly.
Ndio.
Nataka baada ya mechi yenu tukishamaliza kuizungumzia mechi yenu, tutakuja kuwazungumzia Al Ahly baada ya kuwaona pia leo watakavyokuwa wamecheza. Nafikiri kwa hapa tutakuwa tumemaliza. Au una cha kuongeza?
Chagamba. Nikwambie kitu kimoja. Ukicheki mpira wa jana, Yanga kama wangekuwa na wachezaji ambao wabunifu kwenye sabu, basi sisi wangepata goli hata moja, wangepata. Unajua kuna kipindi wale jamaa yani walishua plani kama walichoka. Walikuwa wanaenda na plani yao lakini walichoka. Sijui unanielewa. Lakini unavyomtoa Aziz Ki anaingia nani?
Anaingia kwenye kiwango cha Aziz, mwenye kiwango cha Max ni nani?
Anatoka Max Nzengeli anaingia nani? Sijui unanielewa. Anatoka Kennedy Musonda anaingia nani? Kile ndio kitu ambacho kilichoathiri na wale jamaa ndio walifanya utulivu wa kutosha. Alafu kitu kingine, Yanga mechi ya jana wamepoteza chance nyingi sana. Ukiacha matatizo ya Lanzimeni, Na marefari kwa Afrika ndo shida zetu, hasa unapokuwa nyumbani, vitu vya kawaida sana, na hasa ngozi ile unaijua kabisa ipoje. Lakini kuna chance ambazo zilikuwa clear kabisa, ambazo zile chance kuna uwezo kupata goli hata mbili au moja. Sijui unanielewa. Chance ya Mzize mimi simlaumu kwa sababu kaipiga vile vile ilivyo pale, tunatakiwa tumsifu kipa.
Golikipa ndio.
Sijui unanielewa. Mimi chance ambayo naipigia sana kelele ya Joyce Lomalisa. Sijui unanielewa. Ule mpira angeupiga kwa mguu wa kulia Chagamba, ule mpira ungekuwa on target.
Ulikuwa unaingia.
Yaani hata bila hata kuingia ungekuwa on target. Yaani pale ungekuwa uwezo aiza wa kipa au tunaokotea kwenye kamba.
Yaani ulikuwa unaingia ndani ya goli.
Sijui unanielewa. Ndio maana mipira kama ile pale ya Jan Robin alikuwa anatumia mguu wa kushoto lakini anatokea kulia. Maana yake akiingia ndani ule mguu wa kushoto ndo rahisi kupiga, sasa inakuwa kama kevu.
Inakuwa ni kevu.
Lakini Lomalisa anachezea kushoto na anatokea kule kule kushoto. Ndio maana akiingia ndani mpira ambao anatakiwa apige kulia, lakini sasa yeye kulia hawezi, ndo anavalia skuna. Sijui unanielewa?
Ndio.
Imemforce afanye nini?
Au butu juu.
Apige mguu wa kushoto. Sasa mguu wa kushoto maandalizi yake ni makubwa sana kwa vile. Ila kama hivyo jifikirie, ndo kamfinya mtu katokea kulia hivi. Mguu wa kushoto ingekuwaje pale?
Ile kevu. Kevu ile.
Magoli haya Aziz Ki kashafunga sana kwenye ligi. Mechi na Azam unaikumbuka ile? Idris alifanya uwezo mkubwa sana, alitokea kulia Stephane Aziz Ki akapiga mashine kwa mguu wa kushoto akaichezea hapa. Ndio inavyokuwa vile. Sijui unanielewa. Ile nayo chance ile mimi nailaumu sana. Na chance nyingine ya clear kabisa ya Dickson Job ile. Mpira anauona kabisa na anajua kabisa ubeki mpira ushamshinda.
Kichwa ile free header.
Lakini naye hakupiga hata on target. Yaani chance zote on target ilikuwa hii ya Mzize peke yake. Stephane Aziz Ki kapiga acrobatic off target. Lomalisa off target. Dickson Job off target. Sasa vile vitu navyo tunatakiwa tunavyoenda ugenini, zile chance tumalize.
Hazitokei nyingi.
Hazitokei nyingi. Angalia wao Arabu wametengeneza chance ngapi Chagamba?
Acha goli tatu.
Chache sana wametengeneza. Acha Yanga wawe kwenye umiliki, wamemiliki. Wamwaforce Yanga wacheze pembeni, Yanga wamecheza pembeni. Wamwaforce Yanga wasiwe na maamuzi kutokea mstari wa kati kuja golini kwao, waliwini kitu kama iko hapo. Lakini vile vile Yanga walipata chansi, zile zile chansi walitakiwa Yanga wapate hata goli moja liwarudisha kwenye mchezo. Na zile chansi zote zilitokea dakika 60, 50 na mpaka 70 na. Maana yake wangepata goli moja wangerudi kwenye mchezo. Lakini ndio hivyo walishindwa kuzitumia zile chansi. Ndio maana mimi ule mchezo nilisema ule mchezo ni Yanga mimi nampa na win. Sio, unanielewa? Lakini nilivyosema vile vile ule mchezo mgumu kwa Yanga, maanake Belouizdad anaweza akatumia uzoefu wake kwa sababu huyu mtu akiingia kwenye group stage hajawahi kutoka, lazima aende kwenye maisha yake robo finali.
Ni maisha yake.
Na ukiangalia mchezo wa jana unaona kabisa yule katumia ni uzoefu. Hao watacheza style hii, sisi tufanye style hii. Tukiingia sisi tumalize kitu kama hiki.